Raila kukatwa mguu leo, Raila amekufa. Kwani walikuwa wanaficha nini? Kifo ya mtu inafichwa, ugonjwa inafichwa. Madam Ida, nakuuliza utuambie kifo ya baba, ita utuambie na kifo ya baba. Hatutakubaliana na we mama yetu. Ulituambia baba ameenda India kuogelea, baba ameenda kupumzisha akili. Kenya ilikuwa imejaa na maneno mengi. Inafuata aje leo baba amelala? Inafuata aje leo Raila hayuko? Baba leo hayuko aje? Hapa tutaelewana na wewe. Jana juzi Oburu aliongea ati baba anaingia leo, baba anaingia leo Siaya, mkutano iko Siaya, jana iko Siaya, inaongoja baba. Leo inafuata aje ati baba amekufa? Raila amekufia nani? Raila ameua nani? Mnamaliza baba amefanya nini? Mtetezi ya wanyonge huyu amekosa nini? Baba amekosa nini ambayo sasa wanamfanya hivi? Kwa nini mnamaliza baba? Kwa nini hamkutuonyesha hata siku moja tuone baba ndio huyu amelazwa? Bibi yake alisema vizuri, baba ni mzima. Baba ameenda India, baba ameenda India, ameenda kupumzisha akili. Inafuataje leo baba amekufa? Jana kwa gazeti ati baba anaenda kukatwa mguu. Nini walikata mguu aje ndio baba akufe? Na tunajua Raila ako na mguu zake mbili. Kwani mguu ilianza lini? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu?